Kwa kuitisha kongamano hili muhimu, kwa sababu nadhani kwa tangu masuala haya ya utekaji hasa yachukue taswira ambayo tuko nayo sasa, hii ni forum ya kwanza ambayo imekutanisha wadau wengi muhimu kwenye jambo hili na kujadili, na muhimu ni kutafuta namna gani tunatoka hapa kwenda mbele. TLS wameeleza, wametuita hapa kwa kifungu namba 4, wakifanya kazi yao kwenye kifungu namba 4C wameandaa hili kongamano ili kutusaidia wananchi ambao wamekuwa wahanga wa kushuhudia kile kinachoendelea, lakini pia na serikali ambayo yenyewe ni sehemu ya watuhumiwa au imeshindwa kuchukua wajibu ambao unaweza kutupeleka mbele. Mimi nadhani pia TLS itumie sasa kifungu namba 4I kufanya uchunguzi na ili ije na orodha ya hawa watu ambao wametekwa, na kwa sababu tayari kuna ambao wanayo, ili kuifanya serikali kwanza itambue, iwe ni hoja ya TLS juu ya tatizo hili la utekaji kuwa lipo na serikali inapaswa kutambua, na kwa hiyo watuambie tunakwenda wapi. Sasa mimi nimetoka kwenye ziara, nimezunguka kuanzia kusini, nimekwenda mpaka kaskazini mkoa wa Tanga, na jana nimemaliza ziara yangu mkoa wa Morogoro. Swala la utekaji katika nchi yetu linajadiliwa kila kona. Ni kwa mara ya kwanza katika historia pengine ya nchi yetu, hata ukienda vijijini watu wana hofu ya kupotezwa. Nilipokuwa Liwale, nilikuwa kijijini kabisa, tukawa tumezungumza kama kazi za siasa za kawaida. Tulipotaka kusajili wanachama, wale wenyeji wakaomba wasajiliwe pale, watatufuata mjini, na wametembea kilomita 7. Wakasema tunaomba mtusajili huku kwa sababu huku kuna mwewe anapoteza watu. Kwa hiyo mpaka kijijini kuna hiyo story ya utekaji. Kwa hiyo na mimi nadhani swala la utekaji tunakubaliana kwamba lipo katika nchi, isipokuwa hakuna utashi wa kiuongozi wa kuliondoa. Yaani ukisikiliza vyombo vyetu majibu yake, uchunguzi wanaofanya na pengine namna wanavyojibu, lakini hata maelezo ya viongozi wetu akiwemo rais mwenyewe juu ya swala la utekaji, tunakosa imani kwamba kuna nia ya dhati ya kuondosha ili wingu la utekaji linaloenea katika nchi yetu. Na imefika mahala linaonekana kwamba ni jambo la kawaida. Kwa sababu lakini yameelezwa mambo mengi kuhusiana na vyanzo vya utekaji. Mimi natizama sheria zetu mbili katika nchi hii ni enabling act za utekaji katika nchi. Sheria ya ugaidi, na nakumbuka vizuri aliyekuwa mbunge wa Lindi mwaka 2002 ndugu Mohamed Abdulaziz, wakati ile sheria inajadiliwa bungeni alisema sheria hii ikipitishwa thamani ya maisha ya mwanadamu haitakuwepo. Na hiko ndicho ambacho tunakiona katika nchi yetu. Leo ni jambo la kawaida kabisa viongozi tena, na hapa wako ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi. Tumekwenda vijijini, unakuta mwenyekiti wa CCM wa tawi, nyakati nyingine balozi, anamwambia raia mwingine kwamba wewe jichanganye, tunaenda kwenye upinzani utapotezwa. Lakini tumesikia vijana wa CCM wakizungumza, wa UVCCM wakizungumza hadharani. Kwa hiyo swala la kwamba kuna mtu atapotea, atauawa, linafanywa kwamba ni swala la utamaduni wa kawaida kwenye nchi yetu. Na ndio maana huoni mstuko kwa vyombo wala viongozi wetu. Kwa hiyo nadhani tuna tatizo kubwa sana, na kama TLS wanaweza kutusaidia ni kuona namna gani tunaweza tukawaleta pamoja, hasa kuifanya serikali iwajibike kwenye jambo hili, kwa sababu hakuna utashi kwa kweli ya kuliondoa. Na labda tuseme jambo moja, kwa namna ambavyo matukio ya utekaji yameenea katika nchi yetu, na katika nchi hii leo mimi nimetembea ukanda wa Pwani, hakuna wilaya hata moja, wilaya hata moja kuanzia Lindi, Mtwara, hii Dar es Salaam, uende mpaka Tanga, ambazo angalau nimewahi kwenda, hakuna wilaya hata moja haina mtu aliwahi kutekwa akaendwa. Ina walemavu, watu wamevunjwa miguu kwenye hizo kambi ambazo Tume ya Haki Jinai inazitaja. Watu wamevunjwa, watu ni walemavu, wamekamatwa, wamepelekwa kusikojulikana na then wakarudishwa. Mimi nina tukio ambalo naweza kulitolea ushuhuda hapa ambalo lilitokea kwenye msikiti wa Balozi Ali Mchumo, ambao limeelezwa sana. Mheshimiwa Bungala Bwege akiwa bungeni alilipeleka bungeni, alimwandikia rais, alimwandikia waziri mkuu. Vijana ambao tena wameenda kuomba, sio utaratibu wa kawaida kwamba unapotaka kutoka kwenda kufanya shughuli za kidini utoe taarifa, umetoka BAKWATA, umeenda kuripoti kwa watendaji, umefika umetoa taarifa. Wakawa msikiti ule, msikiti ni msikiti wa Balozi Ali Mchumo, ameujenga na huko nyumbani kwake.
Wamekwenda kupigwa risasi mle ndani usiku na watu ambao wamekuja kama askari, watu wote wanajua hawa ni askari. Na baada ya kuhangaika sana na wale wabunge, Kamanda Msangi alitueleza tukachukue maiti moja Muhimbili. Tukaenda kuchukua maiti, tukaenda kuizika, na baadaye watu 9 wakarudishwa. Kwa hiyo hili swala la kwamba kuna utekaji, kwa kweli serikali ina vikosi vyake, si swala la vikosi ambavyo havijulikani vinatoka wapi. Ni namna ya utendaji wa vikosi vyetu kwa mujibu wa sheria tulizokuwa nazo. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunapaswa lazima kukaa chini kuona kwamba sheria tulizopitisha zimetuletea shida kubwa na zinafanya sasa tusiwe na sehemu ya kukimbilia. Watu wanatekwa, watu wanauawa na tuhuma ni kwa serikali. Hali inapokuwa wanaotuhumiwa ni vyombo vyetu vya usalama, nchi inaingia kwenye hofu kubwa sana. Na katika mazingira ya namna hiyo kunaweza kutokea hujuma yoyote katika nchi na mkajikuta mnaingia kwenye tatizo kubwa kama taifa. Mimi nitoe wito, kama tunataka kutoka hapa tulipo, lazima tukubali kwamba lipo tatizo, tatizo lipo kwenye vyombo vyetu, vinatajwa hadharani na namna mfumo wetu wa kushughulikia masuala ya jinai katika nchi yetu. Mambo haya yakifanyiwa kazi, tunaweza kuwa na mahali pa kuanzia. Vinginevyo tunaweza tuka mark time, tunaendelea kuhesabu kifo kimoja baada ya kingine, na huku tukiamini kwamba wale wanaotakiwa kutimiza wajibu huu au kuchukua hatua ndio hao tunaowatuhumu, na ifike mahala tuone hakuna tunakoweza kutokea. Mimi nitoe wito kupitia kongamano hili tukubaliane kwamba vyombo vya usalama, jeshi letu la polisi, na wakati mwingine jeshi la polisi wao kwa sababu wanawajibika na masuala ya usalama wa raia, lakini mara kadhaa na vyombo vingine kama ilivyotajwa kwenye ripoti ya haki jinai ambayo aliunda rais, vinashiriki kwenye mambo haya, na kwa kweli nchi inaingia kwenye taharuki kubwa. Kwa hiyo wito wangu ni uwepo utashi wa kisiasa wa viongozi wanaoongoza nchi yetu kwa maana ya serikali kuondosha tatizo la utekaji. Siku hilo likiamuliwa, vinginevyo tutaanza kuamini kuwa hofu ambayo Watanzania wako nayo ni mtaji wa kisiasa ambao serikali na uamini itawezesha kuifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kubaki madarakani bila Watanzania kuwa na uhuru wa kuamua. Kwa sababu tunaoshuhudia watu wanaofurahia utekaji, wasiotishwa na utekaji, kwa sehemu kubwa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo, kaka yangu